Katika hii series yetu, msimuliaji anaanza kwa kuuliza swali akisema kwamba vipi kama siku moja kabla ya mtoko Valentine, msichana wako mrembo ambaye unamkubali sana akaja kukutembelea magetoni akiwa na sura ya kiume, tena tu sio wa kiume bali mwanaume miraba sita, mwamba ambaye anaonekana kabisa huwa anashindaga gym. Na msimuliaji anasema kwamba kisa hiki kilimpata mwamba mmoja anayefahamika kama Yunjay. Alihisi kama anaota, lakini huu ulikuwa ni uhalisia kabisa. Sasa tuende kazi. Hasa story iko hivi, mwamba Yunjay amekuwa katika mahusiano na huyo msichana wake kwa kipindi cha miezi kadhaa, lakini changamoto kubwa imekuwa ni kwamba msichana huyu hajagi kabisa magetoni kwake. Sasa kulikuwa na trip ya wapendanayo iliyopaswa kufanyika siku kama ya kesho hivi. Kwa hiyo mwamba ikabidi sasa kumshtua bidada na kumwambia kuwa njoo lale kwangu, alafu kesho tutaamkia katika hiyo trip. Mwamba Yunjay alikuwa akimsubiri bidada kwa hamu sana. Wakati huo hali ya hewa haikuwa nzuri kabisa, kwani mvua ilikuwa ikinyesha na ngurumo nyingi sana za radi. Ghafla tu akajitokeza mwamba mmoja akiwa anaingia katika maeneo haya, lakini mwamba alikuwa amebeba begi la pinki, kitu ambacho kikamshangaza sana huyu jamaa, na alinyosha moja kwa moja mpaka kwa jamaa, na alipofika tu akatoa vitambulisho vyake akaviweka katika meza. Yunjay akapaniki na swali la kwanza ikawa ni kumuuliza huyu jamaa, girlfriend wangu umemfanya nini? Mbona umekuja na vitambulisho vyake? Mwamba alikuwa kimya tu, akachukua prova yake akairudisha kwa nyuma kidogo, kisha akamtazama mwamba kwa jicho la huruma sana na akamwambia kwamba mimi ni girlfriend wako. What the hell is this? Mwamba Yunjay hakuamini macho yake, akamwambia wewe ni mzee wa marangi rangi eti? Kwanza Yunjay aliduaa akamshangaa sana huyu jamaa. Sasa story iko hivi, ni kwamba Yunjay na bidada Jion walikuwa ni wapenzi kwa muda mrefu sana, na tena upenzi wao ulikuwa ni katika shida na raha. Siku ya leo bidada Jion alikuwa ametoka katika interview. Sasa viatu alivyokuwa amevaa vilikuwa vimemuumiza sana. Mwamba Yunjay alikuwa akimsaidia sana bidada kuweza kumpoza katika maumivu hayo. Alikuwa amemnunulia viatu vingine tofauti na vile, kisha bidada akawa amemkumbatia mwamba kuweza kumshukuru. Walikuwa wanapendana wawili hawa mpaka dunia ilikuwa inaona wivu. Na siku ya leo wakiwa wanajipatia msosi, mwamba alimletea bidada kijidaftari fulani hivi ambacho kina michoro mingi sana ya mambo ya astronomy, kisha akamwambia kuwa nitakwenda kutoa out katika Valentine hii. Na kila mwamba alipokuwa akimwaga bidada Jion moja kwa moja alikuwa anapenda sana kumkisi wanapokaribia jirani kabisa na mlango akina bidada, lakini kila wakati walipokuwa akikisi alikuwa anajitokeza dada yake na bidada Jion na walikuwa anawakatisha kisi zao. Baadaye nyakati za usiku, bidada Jion alipokuwa amerudi nyumbani akamsimulia dada yake kwamba watatoka mtoko wa Valentine pamoja na boyfriend wake, lakini siku moja kabla atakwenda kulala kwa boyfriend wake ndo ataelekea huko kwenye mtoko. Dada mtu akasema, hey, mdogo wangu kuna mimba aisee, chukua hiyo kondom. Akampatia pale na kisha moja kwa moja akawa anamshauri namna gani ya kuweza kuitumia na akamwambia kwamba uwe makini sana mdogo wangu kwa sababu nakutegemea wewe. Basi bidada aliyazingatia sana yale ambayo dada yake alikuwa ameweza kumwambia. Basi kabla ya kupata usingizi, bidada Yunjay akampigia boyfriend wake na kumwambia kuwa anahitaji kumsalimia kwa mara ya mwisho alafu ndo aweze kutawanyika tena. Kwa hiyo mwamba alikuwa ametimba pale na kigari kizuri kweli chekundu. Jamaa akasema kwamba amenunua hii gari mahususi kabisa kwa ajili ya mtoko wao wa siku ya Valentine, gari nyekundu, na namna ambavyo atakuwa amependezesha lazima wamechi na hiyo siku husika. Kama kawaida yao bana, kila wanapomaliza maongezi huwa wanakisi na ndio wanatawanyika. Dada mtu kama kawaida huwa anawachunguliaga sana, kila wanapokisi huwa anazingatia sana katika eneo hilo. Mwamba Yunjay alipoweza kufika nyumbani aliandaa cheni nzuri sana ya gharama kweli kweli, akiamini kwamba hii atamvalisha bidada katika hiyo trip ya mtoko wa Valentine. Lakini naye bidada huku nyumbani nyakati za usiku akiwa anaelekea kulala, akawa anajiweka weka vizuri sura yake, anahakikisha kwamba siku ya kesho kidogo anatokelezea akiwa na mng'ao fulani. Basi mwamba Yunjay siku ya leo alikuwa amelala katika familia yake, na katika familia yake wanajua juu ya mahusiano yake yeye pamoja na bidada Jian. Wakawa wanamwambia mwamba, unatakiwa kula vizuri kwa sababu katika hiyo trip bila shaka kutakuwa kuna mengi huko. Mwamba kwa aibu, hapana bana, ni trip ya kawaida tu, yani ni katrip kadogo tunaenda na kurudi. Mwamba alipaniki sana kwa sababu familia yake inamlazimisha kumwambia kwamba lazima atakwenda kumaliza mambo. Jamaa akawa amesimama akasema, mimi siwezi kumaliza kitu bana. Mwisho wa siku glasi mpaka ikawa imeweza kuvunjika. Hasa upande wa pili, bidada Jion baada ya kuweza kuamka, kumbuka kwamba nyakati za usiku alikuwa ameweka maski katika eneo lake la uso. Sasa anaamka na huyo kushtuka kwamba sura ni nyingine kabisa, amekuwa wa kiume. Bidada Jion hakuamini hichi anachokiona, akaenda kuiosha sura yake, akawa anahisi kwamba hii ni ndoto, afu ni ndoto ya kutisha sana. Akaanza kujiramba vibao, lakini akagundua kwamba anajisikia maumivu kabisa, akajua kabisa hii si ndoto. Hasa dada mtu alivyokuwa anasikia mtu anajiramba vibao, ikabidi kuingia ndani na kuanza kusema kwamba mdogo wangu umebadilika sasa hivi, umekuwa kibongebonge mpaka pajama haikutoshi. Lakini kumcheki miguuni anagundua kwamba miguu ya mdogo wake imekuwa mikubwa sana. Akaanza kumsuspect mdogo wake, akamtazama mara mbili mbili, anakuja kugundua kwamba huyu si mdogo wangu huyu. Moja kwa moja bidada akawa anahisi kana kwamba huenda amevamiwa na kibaka. Alafu mbaya zaidi ni katika eneo la bafu. Bidada taratibu akagundua hapa kuna uvamizi, akaanza kuchukua bomba la maji, akaanza kumwagia mdogo wake pasipo kujua kwamba Kwamba huyu ni wa kike, mwagia maji kama yote. Lakini namna ambavyo Mwamba alikuwa akijifuta yale maji, bidada akajikuta amevutiwa sana na ujamaa. Mwamba jioni akaanza kumshika bidada, akaanza kumwambia kwamba mimi ni mdogo wako, naitwa Jioni. Lakini bidada akawa anasema kwamba unasemaje wewe? Akazidi kumsukuma sukuma na kumwambia mimi ni mdogo wako. Lakini bado bidada alikuwa amwamini kabisa mdogo wake kwamba huyu ni mdogo wake. Akamwambia sawa, kama unataka nikuthibitishie, ngoja nikuoneshe ile tatuu ambayo tulichoraga kipindi fulani na tukaapa kwamba hizi tatuu kila wakati tutakuwa nazo. Na kufikia hapa ndio dada mtu akawa ameanza kuamini, lakini akashangaa imekuwaje mdogo wake amekuwa wa kiume? Na kabla hata hajaanza kumuuliza bidada maswali, ghafla tu akajikuta kwamba kuna honi inasikika katika nyumba yao. Akagundua kabisa kwamba Mwamba ameweza kutimba kwa sababu ndio siku ya mtoko siku ya leo. Bidada Jia akatoka nje akasema mdogo wangu anaumwa na hawezi kukutana na mtu yoyote siku ya leo. Da, jamaa akabaki anastaajabu tu, anaumwa siku ya Valentine. Mwamba akasema sawa basi, nahitaji nikamwone mpenzi wangu. Lakini bidada akasema sihitaji mtu yoyote aende kamuone mdogo wangu hata kidogo. Ah, jamaa alilazimisha sana, lakini ikawa imeshindikana, akawa anaondoka. Bidada Jion aliposhuhudia mpenzi wake alivyotimuliwa pale nyumbani, akajikuta analia tu, haamini matukio yote ambayo yanaweza kutokea. Akaingia katika chumba chake na moja kwa moja akaanza kusoma SMS zote nzuri walizokuwa akitumiana siku ya jana. Bidada Jion alilia kwa hasira, akaitazama begi yake ya pinki iliyokuwa imepaki kila kitu pale, nguo zake, alikuwa amejipanga kabisa kwa ajili ya mtoko wa siku ya leo ya Valentine. Alafu kizembe tu mtoko umeahirishwa, akalia sana yani. Sipati picha mfododido fulani hivi mtokee jambo kama hili katika Valentine hii, sijui itakuwaje. Kutokea siku hiyo Mwamba alikuwa akimtembelea bidada kila siku, alikuwa akimletea chakula, alikuwa akiamini kwamba bidada anaumwa lakini hana ruksa ya kuweza kumuona. Dada mtu anayefahamika kama Jia akamfuata mdogo wake leo akamwambia kuwa embu naomba umwambie huyu jamaa ukweli kwamba umebadilika kuwa mwanaume, au kama uwezi achana naye kabisa. Bidada Jion hakutoa jibu lolote, lakini kinyonge sana akaenda katika suitcase yake akatoa baadhi ya nguo, kisha moja kwa moja akaondoka katika nyakati za mvua, akaelekea katika mgahawa ambao jamaa wake ndipo anapoweza kufanyia. Akajikusanya kwa ujasiri wote, kisha akachukua vitambulisho viwili, na ndio hapa ambapo mwanzoni kabisa movie yetu ilipokuwa inaanzia. Bidada akaanza kumweleza Mwamba kwamba yeye ndio Jioni mpenzi wake. Bidada alikuja na ushahidi wote, alikuja na picha zao alizokuwa amezipiga zamani, akasema kwamba mimi kubadilika kuwa mwanaume hainibadilishi mimi kuwa Jioni, mimi ni Jioni wako yule yule. We kuweza iwe jioni iwe usiku, hapa bana, usubiri kwanza, subiri kwanza. Mwamba akahisi labda msichana wake anamfanyia pranki kwa kumwagizia mwanaume ambaye ana taarifa zake zote, lakini Mwamba akaanza kujitambulisha akisema kwamba mimi kila kitu nakikumbuka, hebu niulize swali lolote lile nikujibie uone kama mimi naigiza. Jamaa akaeleza kila kitu mpaka zawadi ya kwanza kupewa katika maisha yake kwamba ilikuwaga ni zawadi ya maua, akaeleza mpaka namna walivyoweza kukutana na kuwa wapenzi. Mwamba akakasirika akamkaba jamaa, kisha akaanza kumwambia kwamba nionyeshe bidada wapi ulipokuwa umemtekea na wapi ulipoweza kumhifadhi. Na Mwamba hakuishia hapo, mpaka ngumi moja alimtandika na akamwambia kwamba leo nakupeleka kituo cha polisi, lakini akamwambia kuwa kabla ya kunipeleka kituo cha polisi kwanza nirudishe nyumbani, alafu nitakuthibitishia kwamba mimi ndiye Jioni wako. Walifika mpaka nyumbani kwa kina Jioni, na hapo walipoweza kufika tu akamwonyesha Mwamba zile tattoo, wakasema kwamba hili tukio si kwamba limetokea kwa bahati mbaya, bali ni tukio ambalo lipo tu, na sisi tulijua kwamba iko siku hili tukio litakuja kutokea, ndio maana tukajiandaa kwa kuweza kuchora hizi tattoo katika mabega yetu. Hata tukio kama hili limewahi kumtokea mtu katika ukoo wetu, na si mwingine ni mama yetu mzazi. Kwa hiyo tulichora hizi tattoo kwamba endapo hili tukio likaja kujirudia tena kwetu, basi tusije tukachanganyana, kwa tunatakiwa kuaminiana kwa kuonyeshana hizi tattoo. Mwamba ni kweli kabisa anampenda bidada Jioni, lakini kwa kitendo cha kuwa mwanaume akaona huu ni usiku sasa, akaanza kutoka nje. Kwanza hakujali kabisa hata kuweza kumwona bidada, lakini bidada Jioni akawa anamfuata Mwamba, afu akaanza kumwambia kwamba unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Akaanza kumlazimisha jamaa. Jamaa akitazama jamaa linaunguruma kabisa, eti siwezi kuishi bila wewe, inakuwaje kwaje hii kitu? Na mbaya zaidi jamaa likawa limemshika jamaa mpaka mkono. Jamaa akilitazama hivi anaona dume kabisa, lakini namna ambavyo linazungumza maneno yote yanafanana kabisa na bidada Jioni alikuwa akimpenda sana Mwamba, mpaka akawa anakumbuka siku ya kwanza alipoweza kukutana na bidada, ilikuwa ni siku ya kuweza kuripoti chuoni. Alipoweza kumwona bidada siku ya kwanza tu alimpendaga siku ile ile, na upendo wao bana haukuaga upendo wa mpende akupendaye, lakini huu upendo ulikuwepo mpende unayempenda na kama anakupenda na yeye akupende. Kwa hawa wote walikuwa wamependana wote kwa pamoja wao, na bidada hakusubiria hata atongozwe na Mwamba. Jambo la kwanza tu kabisa aliweza kulifanya, aliweza kumkisi Mwamba siku hiyo hiyo ambao wameweza kukutana, na jamaa akamkisi bidada siku hiyo hiyo. Kwa lugha nyepesi, hao bana walipendana siku ya kwanza tu. Jamaa kwanza akarudi mpaka katika lile eneo ambalo kwa mara ya kwanza wamewahi kukisi wakiwa wako pamoja, akalitazama ile eneo, haamini kabisa, ina maana mimi nilikuwa nakutana na mwanaume fulani hivi. Hasa Mwamba akiwa Lala kwa uchovu sana, akawa anapokea simu. Oya, mambo vipi? Mimi hapa bidada Jian hapa. Ehe, ulikuwa na shida gani? Niambie. Ah, nilikuwa nataka unifundishe namna ya kunyoa ndevu. Oya we, oya we, hebu sikiliza kwanza. Hebu kata hiyo simu kwanza. Mwamba hata kutaka maongezi zaidi, moja kwa moja akaenda kanunua vifaa vya kunyolea ndevu, akaenda mpaka kwa bidada, akanyata sana. Yaani hakutaka hata kukutana naye, akaenda kuweka vile vifaa vya kunyolea ndevu katika mlango wa bidada, kisha mwamba akawa anakimbia. Unadhani maisha ya mwamba Yunje yatakuwaje jamani? Mbona ni kama vile anapitia hali mbaya sana. Na vipi kama ungelikuwa ni wewe, unadhani maamuzi yapi ambayo ungeweza kuyafanya? We bwana wewe. Sasa aliyetuletea hii picha ni mdhamini wetu ambaye ametutia sana moyo siku ya leo, ameweza kusababisha picha hii tuweze kuitazama. Unaweza ukashuka hapo katika ukurasa wa kusubscribe ukagusa alama ya kusubscribe kama bado hujasubscribe katika chaneli yake. Ya, ni rahisi tu. Yaani unaenda unagusa alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, itajitokeza chaneli yake kwa upande wa chini, kisha unagusa alama ya kusubscribe na moja kwa moja tunaendelea kusonga mbele kwa sababu ndiye ameichagua picha hii na kuweza kuiruhusu iweze kutoka hapa. Okay, balaa katika episode ya pili hili hapa. Kisha tu kwamba umegusa alama ya kusubscribe. Mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max.